Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, pia ahali zake mtume na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutuwafikia sisi sote kwa ujumla wetu kuidiriki siku ya leo na kuhudhuria katika majlisi hii adhimu, majlisi ya dua, ambapo tunakwenda kufanya jambo kubwa la kihistoria. Mimi naamini kila mmoja ambaye amehudhuria kwa dhati anakwenda kutengeneza historia mpya katika maisha yake, tusemeni insha Allah. Kuidiriki siku ya leo na kufika hapa sio uwezo wetu wala si utashi wetu, bali ni utashi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hii ni neema kubwa, mimi na nyinyi tushirikiane kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia ni washukuru mashehe ambao wameshiriki pamoja na mimi kuliandaa jambo hili. Samaha Sheikh Isa Luvanda alikuwa bega kwa bega na mimi takriban wiki mbili hii leo. Lakini pia Samaha Sheikh Ibrahim Mkongomani na Sheikh Makoe. Pasina kuisahau timu ya Abu Jadawi Islamic Dua Center, Sheikh Abedi Twaha, Samaha Sheikh Abu Daudi na wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na awajalie sahali katika mambo yao. Tunachotakiwa kukifanya hivi sasa, hakikisha una dawa yako, kwa sababu kupita katika jamvi la Nabiullah Suleiman ibn Daudi ni vyema ukawa umeishikilia dawa yako. Na kama unahisi wewe una miguso ya kishetani na mashetani wanaweza wakapanda, basi ifunge vizuri kwenye kitenge au kwenye kanga, na kama una mfuko itie kwenye mfuko, kwa sababu jamvi hili la Nabiullah Suleimani ibn Daudi lina mauzauza, lakini ni mauzauza yanayoleta siha katika afya yako na katika mwili wako. Kilichoandikwa kwenye jamvi hili nyinyi wenyewe mtakishuhudia. Hakuna asiyejua historia au tarehe ya Nabiullah Suleimani ibn Daudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ufalme wa kumiliki mali, ufalme wa kumiliki watu, ufalme wa kumiliki wanyama, ndege pamoja na majini. Siku moja Nabiullah Suleimani ibn Daud alikuwa katika safari zake, alikuwa na kundi la masahaba wake. Alikuwa ameuamrisha upepo umemnyanyua, anatembea angani. Lakini vile vile alikuwa ametoa amri ya ndege wametanda juu yake kwa ajili ya kumkinga jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa bodigadi wanne wa kumlinda. Alikuwepo Sayyidina Jibril alayhi salam na Sayyidina Mikail na Sayyidina Israfil pamoja na malaika Israil. Jibrail alikuwa mbele, Mikail alikuwa nyuma, Israfil alikuwa kushoto na Israil alikuwa kulia. Nabiullah Suleiman ibn Daudi anakwenda kutafakar ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa angani. Lakini ghafla akakutana na bibi kizee, na hapa nakutaka uwe makini. Kisa hiki kina fundisho kwetu sisi ambao tumeathiriwa na uchawi, lakini pia tumeathiriwa na mashaitani. Kule angani katika safari zake akakutana na bibi kizee. Yule bibi kizee, miongoni mwa sifa zake Nashiratun sha'ruha, nywele zake ziko timtimu kama wale misukule wanaotiwa ndani wale, namna nywele zao zilivyo. Fatihatun famuha, lakini kinywa chake masaa 24 kiko wazi kama vile anataka kumeza kitu. Rafi'atun yadaiha, amenyanyua mikono yake kama vile anataka kubaka kitu. Mahdudatun anyabuha, meno yake yamechomoza ni makali kweli kweli, mfano wa upanga. Musfiratu asnanuha, yanaonyesha rangi ya manjano. Yakhruju min baini asnaniha, katikati ya meno yake kunatoka moshi na moto. Ingelikuwa mimi na wewe ile kushuhudia mandhari mbaya, labda pengine tungepoteza fahamu tukazimia. Lakini tunaambiwa tabhathu al-ardha bianyabiha, miongoni mwa sifa zake alikuwa akiitifua tifua ardhi kwa meno yake. Wayaqta'u shajarata biaswatiha, akizungumza ile sauti yake miti na katika yenyewe. Nabiullah Suleimani baada ya kumshuhudia yule bibi kizee akamuuliza, man anti ya mal'una lam ara fi tariqi awhashu minki mandhara wala aqbaha minki launa, wewe ni nani? Maanake mimi toka nimeumbwa sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mbaya kama yako. Yule bibi kizee akasema, ana afriti minal jinni, mimi ni afriti wa kijini. Sallatani Allahu ala bani Adama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenisaliti ili kuwatesa wanadamu. Unawatesa vipi? Akasema mimi ndo ninawafunga wasiolewe, lakini mimi ndo ninawatia maradhi, wanakwenda hospitali wanatazamwa, hakuna kinachogundulika. Lakini mimi ndo ninayeharibu biashara zao, mimi ndo ninayeharibu kazi. Akataja mambo chungu mzima. Baada ya kuwa ameyasema mambo hayo, Nabiullahi Suleimani ibn Daudi akamwambia, mimi nitakushika wewe, nitakutia katika lindi la bahari na nitakufunga minyororo ili niziepushe shari zako kwa wanadamu. Yule jini akasema, usifanye hivyo, ninachokifanya mimi nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amenisalitisha kwa wale wanadamu ambao hawataki kujilinda. Lakini leo sisi tumelala usingizi wa kughafilika. Afriti minal jini anasema usifanye hivyo, kwa sababu mimi sifanyi isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na wafanyia wale binadamu wasiotaka kujilinda na wale wenye kuzidhulumu nafsi zao, isipokuwa mimi nitakufundisha kitu kimoja. Afriti minal jini ndio anasema hivyo kumwambia Nabiullahi Suleimani ibn Daudi, kitu hicho utakapokitumia wewe na watakapokitumia wanadamu, mimi sintowasogelea na hakuna mchawi yeyote atakayewasogelea. Ndio maana nikasema mnisikilize kwa makini. Tunakwenda kufanya jambo zito, jambo kubwa, huenda ukaandika historia katika maisha yako. Nabiullahi Suleimani akataka afundishwe jambo hili. Ndipo pale Afriti minal jinni akamwambia Nabiullahi Suleimani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwa rabbun nuril a'la, khalaqa as-samawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa ala Allahi wa la ghaliba illa Allah. Bismillahil kafi, bismillahi shafi, bismillahil muafi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Ni dua ndefu sana, hatuwezi kuisoma yote, lakini dua hii Afriti minal jini amemfundisha nani? Amemfundisha Nabiullahi Suleimani ibnu Daudi. Na toka siku hiyo Nabiullahi Suleimani alikuwa akitumia dhikri hii kuadhibu Wale majini walioasi, lakini kuwaadhibu wachawi. Dua hii ndiyo iliyoandikwa kwenye hili jamvi la Nabiullahi Suleimani ibn Daudi, ambao unataraji kila mmoja atapita katika jamvi hilo, tusemeni inshallah. Lakini dua hii ndiyo ambayo tumeandika kwenye kombe litakalotolewa leo, na ni vyema kabla ya kupita katika jamvi kila mmoja awe na kombe yake. Kombe haitotolewa kwa gharama shilingi 10,000, ni shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo hakikisha una kombe yako, hakikisha una Salgado oil umeishikilia, unapita kwenye jamvi la nani? La Nabiullahi Suleimani ibn Daudi. Kwa hiyo dhikri hii ndiyo iliyoandikwa kwenye jamvi. Lakini mbali na dhikri hii ni majina 7 yaliyokuwa yameandikwa kwenye Khatam Suleimani ibn Daudi, kwenye pete ya Nabiullahi Suleimani ibn Daudi. Na hayo majina 7 ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo yameandikwa pembeni ya jamvi, na wewe unatakiwa upite katikati, usikanyage yale majina yaliyoandikwa pembeni ya jamvi, kwa sababu ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yameandikwa kwa sura ya jedwali. Kwa hiyo usipite kwenye zile jedwali, pita katikati ukiwa umeshika kombe yako, lakini pia umeshika mafuta yako ya Salgado. Nini kitakachotokezea kama kweli umefanyiwa sihiri na kama kweli una miguso ya kishaitani? Kuna dalili ambazo utaziona wewe. Kwanza, kwa mtu mwenye miguso ya kishetani anaweza akapiga miayo sana, lakini inaweza ikamtuma fikra kupiga kelele na akapiga kelele kweli. Na mwingine anaweza akaya watu watavibrate miguu na mikono kama mtu mwenye kifafa, lakini kuna wengine wakipita pale watavujwa na jasho sana. Kuna wengine watahisi kutapika, na sisi tunakwambia usitapikie kwenye jamvi. Ukiona hiyo hali, wewe sogea pembeni kidogo, au egemea mti wako kisha tapika. Huenda ukatapika vitu vya maajabu. Hili jamvi halitomwacha mtu salama, kwa sababu dhikri zilizoandikwa kwenye jamvi zimepokelewa tena kwa ushahidi 100% kutoka kwa Nabiullahi ibn Suleiman, Nabiullahi Suleiman ibn Daudi. Na sisi leo tunakuletea hili jamvi. Isipokuwa usiogope, lengo letu sisi ni kukuondolea matatizo ulionayo. Mimi naamini wapo watu wengi tu wana nuksi, kila analolifanya hafanikiwi, lakini kuna wengine wana vifungo vya kichawi ambavyo vimetawala kwenye mali, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, wanahitaji kufungua. Na siku zote nimekuwa nikisema mwenye kutumikisha uchawi katika miili yenu ni shetani wa kijini. Usidhani kwamba mchawi anakuroga wewe bila kutumia wasitwa. Wasitwa ni kitu cha katikati kilichoko baina ya mchawi na kile kinachokwenda kutumikishiwa. Kwa hiyo lazima mchawi anapotaka kukuroga wewe amtumie shetani wa kijini. Kwa hiyo huenda ukapata dalili zote anazozipata yule ambaye ana mguso wa kishetani. Usiogope. Na vizuri zaidi, kabla haujapita kwenye jamvi la Nabiullahi Suleimani, ni wewe kuwekania, umwambie Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri iliyojificha kwenye jamvi la Nabiullahi Suleimani, kama mimi na sheitani mdhihirishe, na iwe ni sababu ya kuangamia. Lakini kama nina sihiri, nina uchawi, nakuomba wewe Mwenyezi Mungu nionyeshe nitakapopita katika jamvi hili la Nabiullahi Suleimani. Lakini kama kuna vifungo, mikosi, Mwenyezi Mungu ninakuomba niache hapa. Kwa hiyo lazima uyaseme maneno hayo kabla ya kupita katika jamvi. Kwa sababu muda umetutupa mkono, nitafanya zoezi moja tu, na hili zoezi kila mtu mimi nitamkabidhi mafuta ya Salgado kwa hii dhikri ambayo Afriti minal Jinni alimfundisha Nabiullah Suleimani, na ndiyo imeandikwa kwenye jamvi letu la leo. Kwa wale ambao wanahitaji kupata mafuta ya Salgado na ili waweze kupita nayo katika jamvi. Sasa ni wanyanyue, njoo na shilingi 10,000 yako, njoo na shilingi 20,000 yako, njoo na shilingi 30,000 yako. Ni muhimu kuyapata kabla ya kupita kwenye jamvi la Nabiullah Suleimani. Sitokupa kavu kavu mafuta, Isipokuwa nitakupa kwa dhikri maalumu kwa ajili ya kutia baraka. Nitakupa kwa dhikri maalum. Kwa hiyo simama, na zimebaki pisi chache tu. Bismillahil kafi, bismillahi shafi, bismillahil muafi, bismillahil ladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Pombe baadaye jamani. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi al-muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi al-kafi, bismillahi shafi, bismillahi muafi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.